Okay, karibu mtazamaji wa Rimoy Digital na hii ni Rimoy Entertainment kubwa zaidi. Unaambiwa kwamba star wa R&B kutoka nchini Marekani Chris Brown Breezy amewanunulia viwanja watoto wake wote nchini Nigeria na Afrika ya Kusini. Mnakumbuka kipindi ambacho Cristiano Ronaldo yuko pale nchini Hispania wakati akikipiga pale Madrid, siku moja aliwafunga Juventus na vibibi vya Turini walishangilia kweli kweli na kuwalipa fadhila, akaamua kwenda kuwachezea vibibi wa Turini kwa misimu kadhaa. Hivyo Chris Brown ameamua kufanya tukio kama lile ambalo alilifanya Cristiano Ronaldo. Namna gani ya kuwalipa fadhila wa Nigeria pamoja na watoto wa Madiba, basi moja kwa moja akaamua kuwanunulia viwanja watoto wake hao, na hii yote amefanya kutokana na upendo ambao nchi hizo zimemwonyesha na anasema kwamba ni upendo wa ajabu. Anatamani kuhamia Afrika na kuifanya Afrika kuwa nyumbani kwake. Unaambiwa baada ya kumnunulia au kuwanunulia viwanja hivyo watoto wake huko nchini Afrika Kusini na Nigeria kwa ajili ya watoto wake, Breezy amewaambia watoto wake watachagua kama kuishi Marekani au Afrika. Kumbuka Breezy ana watoto watatu, wa kwanza wa kike ambaye anaitwa Royalty alizaliwa 2014 ambaye mama yake ni Nia Guzman, lakini pia wa pili wa kiume ambaye anaitwa Eko alizaliwa 2019 ambaye mama yake ni Ammika Harris, lakini pia last born wake wa kike Lovely ambaye amekuwa akiingia naye kwenye show tofauti tofauti ambaye alizaliwa 2022 na mama yake ni Diamond Brown. Kwa namna hii unaweza ukamwona Brown ya kwamba kuna wasanii wengi wa Marekani wamekuwa wakija hapa huko Maulaya, lakini pia wakija Afrika wanaonyesha dharau fulani, lakini kwa Chris Brown imekuwa tofauti kwa kile ambacho wa Nigeria walimuonyesha, kwa kile ambacho watoto wa Madiba walimuonyesha, kwa maana Afrika Kusini, basi ameamua kulipa fadhila na kuona kwamba Afrika inaweza ikawa nyumbani kwake kwa pili ukiachana na pale Marekani, na namna gani ambavyo anawathamini watoto wake, ameamua kuambia wachague, unataka kuishi Marekani au unataka kuishi Afrika, unataka kubaki Miami au unataka kuja kukaa kwa Madiba. Hivyo ndivyo ambavyo watoto wake wataamua wao, na kile ambacho wataamua basi moja kwa moja kinaweza kikaamua hatima ya maisha ya Chris Brown kuishi Marekani au kuja kuishi katika bara letu la Afrika. VICA 7 Vika 7 langu jina, pia ukiniita Flatori sio mbaya sana kwa sababu yote ni majina yangu, lakini bwana kwenye mitandao yangu ya kijamii pale unaweza ukanipata kwa official Flatori, lakini pia Vika 7 pale TikTok inakuwa imekaa njema, Facebook ni Vika 7 inakuwa imekaa bomba zaidi. Huko tunaweza tukabadilishana mawazo mengi sana, tukazungumza hili na lile, lakini mambo yakawa mengi zaidi. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kushare, kulike na kucomment.